And gentlemen, wanangu Bongo24, the house of all exclusive stories, Mrito Mamen. Shout out to you ambaye unazidi kuichagua kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi nakwambia tu exclusive kila kukicha lazima nikudondoshee. Nimekuja kupiga story na damu yangu bana, my brother Nice Wise, kijana huyu katika mitandao ile ya TikTok, mzee wangu mjini wa kwake anakiwasha kinoma noma.
Yeah.
Kikubwa zaidi huyu jamaa anashare damu mbili. Kaskosei, kuna Uchina na Tanzania. Leo atakaye atatoka sawa kupitia Bongo24. Nice baby.
Poa mzee, shwari.
Kama kaa.
Kama kawa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaona umetulia, una wasiwasi mzee.
Yeah. Yeah.
Bana wewe uko una damu mbili, huko Tanzania huko China.
Yeah, mimi babangu ni Mchina, mamangu ni Mtanzania. Yeah, ndio maana unaniona kama Wakenya wenyewe wanapenda kuniita Mchinku, mafans wangu wa Kenya huko Mchinku. Yeah, kwa hiyo nusu Mchina, nusu Mtanzania. Yeah.
Unajivunia kwenye hilo jambo.
Yeah, unajua ukishakuwa Mtanzania afu ukishakuwa na Mchina, ukishaweza kuchanganya tu damu mbili unakuwa you have to be proud unajua. Yeah, kwa hivyo I'm proud.
Bana, TikTok ni mtandao noma sana. Unajua inawezekana tupo na wewe Tanzania, lakini TikTok ni mtandao ambao umekufanya uonekana hata nchi za nje ya Tanzania.
Yeah.
Hivi unawezaje ku maintain kwamba Tanzania una kijiji chako, nje ya Tanzania una kijiji chako?
Unajua mi nakuaga na host watu wengi sana ambao wanakuwa ni wako nchi za nje huko. Kwa hiyo naulizaga same question kwamba je, umefanikiwa, ni nini ambacho unachofanya ili uweze kuwa bado hapo ulipo? Jibu ambao wananipa is the same mindset ambayo nakuwa nayo kwamba usiache kufanya kitu ambacho unapenda, usichoke kufanya kitu ambacho unapenda. Kwa hivyo I just keep doing what I love na focus na vitu ambavyo nafanya, na focus na vitu ambavyo navipenda hivyo na naendelea vitu kama hivyo tuseme.
Nakuona mara nyingi sana huwa unaingia live na of course live huwa sometimes unaingia na Watanzania wenzako ambao TikTokers wenzako, lakini sometimes ni watu ambao ni nje ya Tanzania, lugha tofauti ambao huwa unaongea nao. Mara nyingi zaidi wakati mkiwa mnapiga hizi story, kitu gani ambacho unapenda kuwa kikizungumziana, kukifanya mada hususan kwamba hata wao ambao wako nje ya Tanzania mwe mnaweza kuelewana kwenye hilo?
Mimi mara nyingi wananiulizaga like wewe unatokea sehemu gani? Mimi napenda sana kuitangaza nchi yangu Tanzania. So naambia mimi natokea East Africa, natokea Tanzania. Umeona? Kwa hiyo wengi sana nikiwauliza Tanzania unakuta Marekani huko, California, wapi huko wanakuambia ah bana mimi sijui Tanzania. Nakwambia basi hujui Tanzania, mimi natokea Tanzania. Najaribu kuipush Tanzania ili kidogo kwa upande mwingine waifahamu. Tuna vivutio vingi, wazungu wengi wanakuja huku, wanakuja Zanzibar, wanakuja Dar es Salaam, wanakuja Arusha, lakini sio kwamba ndio wazungu wote basi wanaifahamu Tanzania. So I'm just trying to push it kwamba at least kwa TikTok, kwa watu ambao nakutana nao mimi tuweze kuipush Tanzania na kuweza kutangaza vivutio vya kitalii, kuweza kutangaza culture yetu and stuff like that. Kwa hiyo wanakuwa amazed kwamba mimi ni nusu Mchina, nusu Mtanzania, alafu naongea lugha ya Kitanzania, Kiswahili, alafu pia na muonekano tofauti na Tanzania hivyo. Kwa hiyo I'm just trying to do my best actually. Yeah.
Uzuri bwana, mitandao haidanganyi. Kuna siku ulikuwa upo live, tukaona kuna baadhi ya comment zinatembea pale, ukawa unajaribu kuwazungumzia wasanii wa Tanzania, ukawa unauliza watu kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, umeona.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya comment, kuna watu wanasema hata Diamond Platnumz au Harmonize kwao bado yani hizi hazijafikia. Tuseme kwamba mziki umekuwa haupenyi sana mbele kama TikTok ambazo ndo zinafanya watu mbele kuona vitu zaidi.
Yeah, actually wengi wanasema kwamba mimi simjui labda Diamond Platnumz, mimi simjui labda Harmonize. Wengi sana wakuta wanasema hivyo. Kwa hiyo wanasema mbona Diamond Platnumz ni msanii mkubwa tu alafu bado wengine hawamjui, kwa sababu mimi nisha host na watu verified almost kama watatu sasa hivi, na ni watu wakubwa TikTok huko na wanafanya vitu vikubwa sana, na wako Ulaya, huko USA, wako sehemu tofauti tofauti. Kwa unakuta at the end of the day unakuta unajaribu kuwa push kwamba ah bana yes, huku bwana tuna msanii fulani so Diamond Platnumz, tuna msanii fulani anaitwa Harmonize bwana anafanya vizuri sana, I usually na play nyimbo zao, wanasema tunapenda nyimbo kama hizo. Kwa hiyo najitahidi kushika Tanzania, jitahidi kuwainua at least kwa upande wa TikTok wasanii pia wa Tanzania wajulikane, japokuwa wanajulikana lakini sio kihivyo kwa Ulaya huko, lakini hivyo kidogo kidogo I hope to, yani mimi na I wish like wakina Harmonize, wakina Diamond na other artists wakubwa kina Marioo, kina nani wajaribu kufanya something ambayo inaweza pia ikapenetrate na wasifocus sana na Tanzania, wazidi kupush vitu vyao, kazi zao zikajulikana huko nje.
Yeah. Na watu pia wa Tanzania, wa East Africa ambao wanaishi Ulaya huko wajitahidi ku make engagement kwamba yeah, I'm from Tanzania and this is our songs na this is our songs and this is our artist, vitu kama hivyo. Yeah.
Wakati tumeiona single ya Harmonize ikiwa imeingia trending mpaka ya tatu kwenye baadhi ya nchi tofauti tofauti za kwenye TikTok huko, zile nasema zinaitwa ndo zikiwa ndo trending au sio, zinakuwa trending Trending sound ikiwa imefanya vizuri sana nyimbo single ya Harmonize.
Zinaitwa trending sounds. Trending sounds.
Pengine hichi pengine kinawafanya wao wafikirie kwamba hii ngoma ni ya msanii lakini hatoki Tanzania.
Yeah, that's true. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kwa sababu mapopopopo ya this guy Mavokali ili trend, lakini I don't believe kama most of the people obviously especially Indians wamefanya pia hiyo kitu sana, watu wa Singapore, watu wa Bangladesh, watu wa different places wamefanya challenge ya hiyo nyimbo, wazungu wa kutoka New York, kutoka London, wa kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini mtu ukimuuliza who is the singer unakuta hajui kwamba huyu ni Mtanzania au hajui nyimbo ni Tanzania, hajui hata mapopopopo maana yake nini. Umeona? Kwa hiyo sio mbaya, sio mbaya, tusiache kufanya mziki mzuri ambao watu wataupenda hivyo. Yeah.
TikTok kuna kazi.
TikTok sio poa. TikTok ni dunia nyingine kwa kweli.
Yaani mji wa TikTok sasa ni tofauti sana na YouTube, tofauti na Instagram kabisa mpaka Facebook.
Yaani ni uko TikTok iko tofauti kwa sababu ni unajua watu wengi sasa hivi wamechoka kuangalia video ndefu, wanapenda kuangalia video fupi fupi ambazo zinaburudisha. Kwa TikTok imekuwa ni platform ambayo inatusaidia sana, especially imesaidia sana watu wengi. Wengine walikuwa tu wajinga wajinga tu. Mimi always huwaga naambiaga my fans and people ambao wananikubali, I usually tell them this kwamba usiache kufanya unachokipenda always, kwa sababu on TikTok anybody can be famous, anybody can be a superstar, anybody can trend. Unakuta mtu ana followers 1,000 tu, followers labda 500, anafanya video inaenda 1 million. Means watu 1 million people wameona, watu 1 million people sio kazi ndogo. Yes, kwa hiyo anybody can be superstar, anybody can be anything in this world. Just usiache kufanya unachopenda, usiache kujaribu kufanya unachopenda, sababu usipojaribu huwezi jua kama unaweza kufanya. Yeah.
Sema TikTok mji wa tofauti sana. Unajua unaweza ukafanya kitu cha serious alafu TikTok isiende, ukafanya kitu kidogo tu ambacho yani cha kijinga watu hawa wameenda nacho.
Cha kijinga kikaenda. Hiyo inatufundisha kwamba kwenye maisha don't take anything serious. Don't take anything that serious. Usichukulie sana serious kwa sababu ikiwa serious sana inaboa. Yeah.
Imefika hatua wasanii wa Tanzania wamekuwa wakiwategemea nyinyi TikTokers kwa ajili ya kupush kazi zao, kwa sababu tunaona zikitoka ngoma wanaweka pale hashtag ya challenge, bwana tufanye challenge mfano ya mapopo, tufanye challenge ya msingo, tufanye challenge ya nini. Nyinyi kwenu imekuwa ikiwafaidisha vipi kwenye kuwasaidia wasanii katika hususan katika upande wa TikTok?
Ukiacha kutangaza ngoma ya msanii pia waga wanatulipa, like si waga tunafanya like for a song tunakubaliana na msanii labda kuna kiasi fulani, umeona, wewe nipusheni ngoma yangu TikTok. So kwa sababu sisi tuna account kubwa, sisi tunaonekana na watu, kwa hiyo watu wanapenda tukifanya kitu fulani, kwa hivyo tunakuwa tunalipwa, tunafanya ngoma pia tunakuwa tunapush ngoma kwa design nyingine, vitu kama hivyo. Yeah.
Ukiwa unaingia live ni comment gani zaidi huwa huzipendi?
Ah, bwana we mdada mkaka, kwa sababu sio ya nywele zangu, sio sura yangu. So unajua sisi mixed race tunakuwa tuna sura fulani hivi, mimi naitaga too much cute au too much handsome. Kwa hiyo sipendagi hizo comment, we mdada mkaka, mdada mkaka, sipendagi. Lakini unajua ukishazoea unakuwa unachukua tu, naambia mimi babako.
Unaishi nazo.
Yeah. Mimi naishi nazo tu kiasi kiaina, lakini sometimes zinakuwa zinaboa kwa sababu unakuta not every time unavyoingia live unakuwa na mood ya happiness. Unajua especially sisi tuna host live, tunakuwa tuna host live alafu tunakuwa na audience wengi wanatuangalia, more than 200, more than 500, sometimes imefika even 1K huko, 1000 people, sio mchezo, kutoka nchi tofauti tofauti. Tukashika simu yake kapoteza muda wake anakuangalia wewe what you're saying right there, umeona. Kwa hiyo tunajitahidi ku maintain ile happiness, ile positivity, good vibe ili watu waweze kuenjoy, watu waweze kupata kitu ambacho it's obvious kizuri. Yeah, kwa hiyo it's a hard work kwa kweli, ni kazi ngumu sana. Sio kila mtu anaweza kuhost. Wengine wakuta wanaingia live na watu wawili tu wanaangalia, yani yeye labda na rafiki yake.
Wote wako hivi pamoja, bwana mwanangu umeingia nimekuona
Yes. Nimekuona hivyo. Kwa hiyo yeah, ndugu yangu, it's a hard thing, ni kazi ngumu sana. Yeah.
Wasanii huwa wana kawaida ya kucollaborate kazi zao.
Lakini pia tumeiona kwa TikTokers hiyo wanafanya, kwa sababu nishawahi kuona unafanya collaboration na Mirado na baadhi ya TikTokers ambazo mnafanya hii kazi. Pengine nayo TikTok inahitaji sometimes kushare mileage kati yako wewe pamoja na TikTok mwenzako ambao mnafanya vizuri, mkaunganisha mashabiki zenu upande mmoja.
That's true, that's true, that's true. Unajua vichwa viwili vyenye creativity vikikutana, kitu ambacho kinatokea hapo ni kitu kizuri. So huwaga tuna host, huwaga tunafanya content na watu tofauti tofauti kama kina Suli, kina nani Kawina, kina Best King, kina Mirado, unakuta tukikutana tunatengeneza something. Tukiwa live tunaongea kitu something at least positive. So watu wanapenda, watu ambao wanampenda labda Mirado, same time watu ambao wananipenda mimi. Watu ambao wananipenda mimi, same time wanampenda Suli. Kwa hiyo kwa sababu this is a content au this is a platform ambayo mtu ambaye anakuona wewe same ataniona mimi pia. Kwa hivyo, kwa hiyo tukikutana tunaunganisha mashabiki na kwa kitu kizuri, ni upendo tu. Yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho mimi huwa nakikubali kubana kwa TikTokers, yani mkiwa mkikutana katika kijiji chenu moto lazima uwake.
Lazima vibe ni vibes tu yani.
Noma.
Ni vibe.
Yani hamna ile hawa umbo jamaa anakimbiza umkunjie, hamna ya mambo.
Hamna, yani sio kama wasanii, si hatuna competition. Competition ni creativity, good mindset, kuongea na watu vizuri. That's the only competition ambayo utaipata. Lakini kusema eti huyu bana labda huyu anafanya kitu fulani bana, mimi ngoja nimnunie au bana ngoja nimkaushie ni asiwe mshikaji wangu, hatunaga hicho kitu. Yeah.
Sasa hivi huweki tena mahusiano hadharani?
Kwa sasa mimi niko single kiukweli. Yeah, lakini ikitokea kama niko na mahusiano, oh, sio mbaya ukasema kwamba mimi niko kwenye mahusiano kwa sababu inakuwa inakupunguzia vitu fulani hivi. Lakini kwenye mambo ya swala la mahusiano kuna changamoto.
Eh?
Yeah.
Bora uliweke moyoni mwenyewe, akijua wananchi ndo kabisa.
Bora wakijua wananchi ndo.